La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nimesema katika utangulizi kwamba wote tumekusanyika hapa kwa wingi wetu kama tulivyo, tukiwa na lengo kubwa kabisa la kuyatafakari, kuyawaza, kuyapokea na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Nikisema katika tukio tunaloliona mbele yetu sasa, ndugu yetu, kaka yetu na baba yetu amelala, kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba amchukue baba yetu na kaka yetu katika nyakati hizi. Kwa matendo ya Mungu yanashangaza. Mwambieni Mungu matendo Ni matendo ya Mungu kweli yanatisha, kwa sababu nyakati ambazo hatujatarajia, nyakati ambazo tusingezipenda tuzione, lakini tunaziona. Yule ambaye tulikuwa tunampenda na tunamhitaji na tunaendelea kumhitaji, lakini Mungu ameamua kuhitimisha maisha yake kwamba hapa inatosha. Kwa nini amesema inatosha? Hakuna mtu aliyekuja duniani kama photocopy ya mtu mwingine. Kila mmoja ni original, na kila mmoja amekuja duniani kwa kazi maalum ambayo Mungu amemtuma kuifanya. Pindi tukimaliza hiyo kazi, ni sharti tupumzike. Nakumbuka kwa wale ambao walienda jeshini zamani, mkiwa jeshini mnapewa miraba ya kupalilia, unaanza hapa, kule unakoenda hukuoni, ni mbali sana. Lakini ukimaliza nguo yako unapumzika. Wapo waliokuwa na juhudi kubwa, tunaanza saa 12, saa 3 wameshamaliza ngwe. Kuna wengine wanaendelea mpaka saa 5, wengine saa 7. Askari yuko nyuma yako, wale wavivu mtaweza kuendelea mpaka saa 11, chakula unaletewa hapo hapo shambani mpaka umalize ngwe yako. Na Paulo alituambia wazi wazi, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpendwa wetu Callist katika kazi ambayo Mungu alimtuma kuifanya ulimwenguni ameimaliza. Na kama ameimaliza, sharti apumzike aweze kuvalishwa taji. Jamani, apumzike asipumzike? Ili aweze kuvalishwa taji. Mungu amemwambia hapa imetosha. Na kama tulivyosikia katika historia yake, ni kweli ni mengi amefanya na alikuwa anaendelea kuyafanya. Bado alikuwa hajaridhika na kazi aliyokuwa ametuma kuifanya, alikuwa anaendelea tu kufanya. Lakini Mungu akamwambia hapa inatosha. Tumesikia katika somo la kwanza kwamba hatutaki msijue habari za hao waliolala katika mauti. Maana yake ni nini? Paulo anasema ni lazima tuzifahamu habari za hao waliolala katika mauti ili tusije tukahuzunika kama na hao wasio na matumaini. Tufahamu habari hizi. Kufahamu habari hii ni muhimu sana, kwamba ni safari yetu sote. Kama Callist alivyohitimisha safari yake, sisi nasi kesho, kesho kutwa tutahitimisha safari yetu. Ni pale ambapo Mungu ameamua. Ni lini, ni Mungu anayejua. Nakumbuka tulipokuwa watoto, mama alienda sokoni, basi anatuahidi, mkae hapa nyumbani, mchunge hapa nyumbani, nikirudi nitawaletea andazi. Basi tulifurahi. Mama alipokuja akaleta andazi. Alipompa mdogo wetu wa mwisho, yule mdogo kabisa, akampa andazi. Alafu akagundua kwamba kuna mmoja amepungukiwa, anataka kulichukua ile andazi aligawe ampe mwingine. Yule mdogo wangu alilia kabisa, akajigaragaza chini, hataki kuliachia. Ameshampa, hataki kuliachia na tena ni lake, hataki kuliachia tena. Lakini mama amempa kwa upendo tu.
Hataki kuliachia tena. Maisha yetu ndugu zangu ndivyo yalivyo. Tumepewa maisha kama zawadi, tuyalinde, na ipo siku Mungu atayahitaji. Wote tuliokutanika hapa, kila mmoja alikuwa anatamani kabisa ndugu yetu Callist aendelee kuwepo. Kumbe hatukujua kwamba Mungu alitupa kama zawadi, lakini sasa hivi tumeng'ang'ania, hatutaki aondoke, tutalia sana, tunajigaragaza chini. Sasa kama tumepewa kama zawadi na Mungu ameamua kuchukua, tumzuie Mungu asichukue? Kwa hiyo sisi tumekuwa na tabia au na kama hii za mtoto anayepewa andazi na mama, wakati mama analichukua mtoto hataki tena, analilia kama haki yake. Kumbe tumepewa maisha yetu ndugu zangu kama zawadi. Ndiyo maana basi Paulo anapotuambia kwamba tuzifahamu habari za hao waliolala katika mauti, tusije tukahuzunika kama na hao wasio na matumaini, kwamba ipo siku Mungu atayataka maisha yetu. Itakuwaje? Atatukuta katika hali gani? Ndilo swala la kujiuliza. Ndugu yetu Callist amemaliza kazi, amepumzika. Na kama kanisa Katoliki tunavyoamini katika makanisa matatu, tunaamini mzee wetu, kaka yetu yuko katika kanisa la washindi mbinguni. Tunaamini katika makanisa matatu, kanisa la wasafiri ambao ni sisi, kanisa linaloteseka na kanisa la washindi ambalo liko mbinguni. Kwa nini kanisa linaloteseka? Kwa sababu kilicho na doa hakitaweza kuona uso wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini ndugu yetu Callist pengine alikuwa na madoa hapa na pale kama mwanadamu katika utendaji wake wa kazi siku hadi kwa siku, pengine alikuwa na madoa hapa na pale, basi hataweza kuona uso wa Mungu, atakuwa katika ile kanisa linaloteseka la kukamilisha maisha yake. Lakini pengine Mungu amemjalia siku aliyomchukua, pengine alikuwa amefanya toba ya kweli, amekamilisha maisha yake, basi tunaamini amejiunga na kanisa la washindi mbinguni. Kumbe sisi kanisa linalosafiri tunajiunga na kanisa la washindi kuombea ili kanisa la toharani waweze kutakasika na kuingia mbinguni. Mara nyingi zimekuwepo changamoto mbalimbali katika madhehebu mbalimbali. Wanasema dhambi ni dhambi, hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni sawa. Lakini ndugu yangu, si kweli, si kweli. Ziko dhambi kubwa na dhambi ndogo. Yesu amesema katika Injili ya Yohana sura ya 19 akiwa anamwambia Pilato, Pilato alipomwambia kwamba ninayo mamlaka ya kukuhukumu na mamlaka ya kukufungua, Yesu alimwambia Pilato, usingelikuwa na mamlaka haya juu yangu, usingelipewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo aliyenitia mikononi mwako hiyo na dhambi iliyo kubwa zaidi. Kwa hiyo ipo dhambi iliyo kubwa. Kwa hiyo dhambi ndogo ndogo hatuamini kabisa kwamba mtu huyu anaweza kaenda upotevuni, kwa sababu malengo makuu ya uumbaji wetu kama nilivyosema katika utangulizi, hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba ili apotee, bali kila mmoja aweze kufikia toba. Tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Hakuna mahali anaposema na wengine waende motoni, hapana, wote tuende mbinguni. Lakini sasa kilicho na doa hakiwezi kuona uso wa Mungu. Ndio maana tunaamini katika kanisa hilo linaloteseka ambalo kwa sadaka ya misa takatifu tunawaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwatakasa na kuwapokea katika ufalme wake mbinguni. Sisi tumekutanika hapa kama nilivyosema, ndugu yetu Callist kazi yake ameimaliza, amepumzika. Tunapomsindikiza katika safari yake hii ya mwisho, misa hii ni sana sana ni kwa ajili yetu sisi ambao tu wasafiri. Imekuwa kwake, imemkuta katika hali hii, itakapokuwa kwangu mimi itakuwaje? Hayo ndio majibu tunayoyapata katika somo la Injili tulivyosikia, Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Bwana, ipo siku atakapowagawa watu kama mchungaji anavyowagawa kondoo na mbuzi, kondoo mkono wa kushoto na mbuzi mkono wa kulia. Kwa mkono wa kushoto, ingieni katika furaha ya Bwana wangu. Ninyi nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni na mgonjwa mkaja kunitizama. Kwa hivyo ndugu zangu, maisha yetu ni ajabu sana, ni ajabu sana. Wengi sana tunamtafuta Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja anamtafuta Mungu. Tazama, nimekuja, kila mmoja anapenda yafanye mapenzi ya Mungu. Wote tunataka kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Mungu tutampata wapi? Amini usiamini, ndugu zangu, huwezi kumpata Mungu nje ya binadamu mwenzako. Huwezi kumpata Mungu. Hebu kila mmoja amtazame mwenzake. Tazame tu sura ya mwenzako.
Kumbe huwezi kumpata Mungu nje ya mwanadamu. Mungu anapatikana kati ya ndugu. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ndugu yetu Callist katika kazi zake mbalimbali alizozifanya amewasaidia watu wengi sana. Kwa maana nyingine, Callist amemtazama Mungu, akamuona Mungu na akampata Mungu kati ya ndugu aliyowasaidia katika maisha yake. Kila mmoja anakuambia alinisaidia sana. Kuna ndugu wengine wametoka Dar es Salaam wasema kuwa alitusaidia sana, tulishafika mwisho, ametusaidia sana. Alimtafuta Mungu na akampata katikati ya ndugu. Kwa hivyo wako wengi tunaomtafuta Mungu nje ya binadamu, huwezi kumpata Mungu nje ya binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu tuliokutanika hapa, inatupasa kutafakari sana kama mahusiano yetu sisi kwa sisi, ambayo ndiye atakayetupa kibali cha kuona uso wa Mungu. Huwezi kumpata Mungu nje ya binadamu. Kama si hivyo tufanyeje? Kumbe ni lazima kila mmoja amuone Mungu kupitia kwa mwenzake. Ndio maana Yesu alipowaambia hao wengine katika furaha ya Bwana wangu, walishangaa. Nilikuwa mgonjwa lini Bwana? Lini tulikuona? Sema mlivyomtendea yule, mlinitendea mimi. Kumbe kila siku inayokucha kwa Mungu, inawezekana tunamtendea Mungu jema au tunamtendea Mungu baya kwa kupitia kwa binadamu wenzetu. Kumbe ni kutafakari matendo yetu. Na zaidi sana sana inakuwa ni mbaya sana pale ambapo wanafamilia wa ndoa ndio wanaotendeana mabaya, ambao baba na mama katika ndoa ndio wanayo nafasi kubwa sana ya kutazama uso wa Mungu kila siku. Wanalala pamoja, wanaamka pamoja, wanalea watoto kila siku, lakini utakuta hao wengi wao ndio wanaotendeana mabaya. Lakini watu hao hao utawakuta wako kanisani wanasali. Maisha ya mwanadamu ni ajabu sana ndugu zangu. Tunasali kila siku kanisani. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe dhambi zetu. Ukifika nyumbani atanitambua, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Alafu yule jirani yule, ngoja tu, utusamehe dhambi. Yuko kanisani anasali sana ya Baba yetu, utusamehe dhambi zetu kama tunavyo. Wakati huo anapanga mabaya kwa jirani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio wanadamu ndugu zangu, walioumba wanadamu wameumba kwa namna ya ajabu. Hata ukimtazama mwanadamu ukimchora, ana alama ya kuuliza, alama ya kuuliza. Mwanadamu kiumbe wa ajabu. Kila mmoja anahitaji huruma ya Mungu, kila mmoja anahitaji upendo wa Mungu, kila mmoja anahitaji msamaha wa Mungu. Lakini wengi hatuko tayari kuutoa kwa jirani zetu, ambao ndio watakaotupa kibali cha kuweza kuona uso wa Mungu. Haki yetu itahesabiwa kwamba ulimtendeaje jirani yako, ndicho utakachohesabiwa haki. Mungu hatakuuliza siku moja ulikesha kanisani mara ngapi, kwenye mkesha hukuonekana, wala utaulizwa swali hilo. Kila mmoja ameupokea upendo wa Mungu kwa namna ya pekee. Ule upendo wa Mungu, namna tunaoshiriki, namna tunavyoshiriki na wenzetu, hicho ndicho kitakachotupa kibali cha kuweza kuona uso wa Mungu. Kwa hivyo waimbaji anaposema tazama sura yako na jirani yako, huyo jirani yako ndiye anaye kibali chako cha kuweza kuona uso wa Mungu, jinsi ambavyo unahusiana naye. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapotafakari haya mapendo haya ambayo tunaamini ndugu yetu Callist aliyaishi, tunaombea kila mmoja wetu aweze kupitia maisha yake na kutafakari mahusiano yake na jirani yake, hasa kabisa tukiwaombea wazazi wetu ambao ndio walimu wa kwanza kabisa kutufundisha upendo wa Mungu na huruma ya Mungu katika maisha yetu. Kwanza wao wenyewe baba na mama waweze kuyaishi mapendo hayo, waweze kuishi huruma hiyo, na huruma hiyo basi waweze kuishiriki kwa watoto, waweze kujifunza na kwenda kuishi pengine. Tunayo nafasi, tunawaombea wazazi wetu waweze kujua wajibu wao mkubwa wa kutufundisha si tu kumjua Mungu, bali kumjua Mungu kupitia kwa ndugu zetu tunaokaa nao, waweze kufundisha upendo na huruma. Kwa hiyo wazazi, onesheni huruma hiyo na upendo huo kati yenu, kwa msamaha wenu, kwa kuhurumiana ninyi kwa nyinyi, ndipo mtakapoweza kuambukiza watoto waweze kumjua Mungu kupitia kwa ndugu zao. Wataweza kumjua Mungu kupitia kwa ndugu zao. Hilo ndilo jukumu kubwa sana tulilonalo ndugu zangu, ili siku ya mwisho tukiitwa tuweze kuwa tumelitimiza lengo la Mungu. Ingieni katika furaha ya Bwana wangu, kwa sababu nilikuwa uchi mkanivika. Jinsi ulivyomtendea mwenzako ulinitendea mimi. Kwa hivyo mara nyingi sana familia zetu zinaingia kwenye mahangaiko kwa sababu wanashindwa kuishi upendo huu, upendo huu.
Mtu ambaye uliapa madhabahuni kwamba katika taabu na raha utamlinda, lakini watu hawa mara nyingi hawako tayari kusameheana pale wanapokoseana. Kwa nini hatuwezi kusamehe? Na sisi tunahitaji msamaha kwa Mungu, kwa sababu mara nyingi sana tunapowatazama wenzetu hatutazami ule uzuri walionao, tunatazama tu yale mabaya. Unapotazama kitu kibaya kwa mwenzako, ukakitazama hicho tu, ukakitazama hicho tu, mawazo yanakiumba kinakuwa mlima mkubwa kabisa, na yale mazuri yake yote yanapotea, yanapotea. Mara nyingi nawaambia wanafamilia, mwanadamu si mkamilifu. Angalia katika jirani yako, katika mwenzako, hasa wanandoa, angalia katika mwenzako ni kipi kizuri alichonacho. Useme labda mke wangu au mume wangu, jamani, ni mpole sana, ni mpole, ni mpole, ni mpole, ni mpole sana. Inakuwa mlima mkubwa, hata kama kuna kiburi kule ndani kinapotea, ndugu zangu, kwa sababu ule upole umeuinua. Na unapomshukuru Mungu, unapokiona kizuri kwa jirani yako, kina implication au kina maana kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Hebu fikiri siku moja wewe uliye na mtoto ameenda shuleni akafanya vizuri sana, basi wewe mzazi ukakutana na mwalimu akwambia, baba au mama, hongera sana. Nini? Kwa kweli mtoto wako pale shuleni ni kinara, kwa nidhamu nzuri, kwa masomo anafanya vizuri. Yaani anamsifia mtoto wako. Ukifika nyumbani, jambo la kwanza utakalomwambia mtoto ni nini? Utamtazama mtoto katika mapungufu yake, utaona ana pungufu hili, utajaribu kulisaisha haraka haraka ili hata mwalimu asilione, azidi kuwa mzuri tu. Na ndivyo ilivyo siri ilipo mbele ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Unapokiona kizuri kwa mwenzako ukakiinua, tayari umeusifu uumbaji wa Mungu, na Mungu anaendelea kumtembelea yule mtu, anaangalia na yale mapungufu mengine alionayo anayafuta, anazidi kuwa mzuri zaidi, ili azidi kuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo unapomsifu mwenzako, unapousifu kitu chema kwa mwenzako, unamsifu hata Mungu aliyeumba. Mungu ni wa namna gani anaumba kitu kizuri namna hii? Lakini hebu geuza upande wake wa pili. Ni mwanandoa, unapomuona mwenzako kama Boko Haram, Al-Shabaab, maana unamwambia Mungu, hivi Mungu ni kiumba namna, anaweza kaumba kitu kihovyo namna hii? Hivi Mungu wa namna gani? Yaani Mungu anaweza kaumba kitu hovyo namna hii? Lakini unapomsifu, unapokiona kile kizuri, maana yake ni kumuinua Mungu, kumsifu Mungu kwamba yeye Mungu unayeumba kitu chema. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapomsindikiza ndugu yetu Callist na kutafakari mema mengi aliyoyatenda, na sisi tutatafakari hatima yetu, mema tutayapata wapi? Ndio maana nimesema huwezi kutenda mema ukiyapata mema nje ya mwanadamu mwenzako. Kumbe tujitahidi basi ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku. Tunayo nafasi kila siku inayokucha mbele ya Mwenyezi Mungu kutafakari uso wa Mungu kwa kuangalia uso wa jirani yako, kwa kumtendea jirani yako mema. Kila siku unayo nafasi ya kutafakari uso wa Mungu. Kumbe unapoyatenda hayo, mwanadamu anapokuwepo anayemwambia Mungu na kushukuru kwa zawadi ya maisha haya, kama wengi wanapomshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Callist, kila mtu anasema mnamshukuru Mungu amenitendea mema. Kwa hivyo anapomshukuru Mungu, Mungu anapoinuliwa, mwanadamu anabarikiwa. Kwa hivyo Callist ataenziwa sana kwa matendo yake mema aliyofanya, kwa sababu wako wengi walikuwa wanamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya maisha yake, kwa jinsi alivyowagusa katika maisha yao. Nasi basi tujitahidi kila siku inapokucha, ndugu zangu, tujitahidi kumgusa mwanadamu, kumgusa mtu kwa wema wetu, kwa upendo wetu, ili amshangae Mungu na kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru, kama si huyu ningekuwaje mimi? Kwa hivyo tunapoyatafakari mapenzi ya Mungu, tunaombea wanafamilia. Rudi kwenye wanafamilia. Wanafamilia, mnayo nafasi kubwa sana na nzuri ya kutafakari maisha ya baba yenu katika siku hii ya leo. Mnayo nafasi kubwa sana mnapoyatafakari maisha ya baba yenu. Kumbe tunawaombea mtembee katika nyayo zake, hamtapotea. Watu wote hawa waliowagusa ambao wanamwombea mema, mema haya yatakuja kwenu ninyi, lakini hawezi kuja hivi hivi. Lazima mema myachumilie. Mtayachumilia namna gani hayo mema ya Mungu? Mtachumilia mema namna gani? Mema hayawezi kuja hivi hivi, lazima kuupokea, kuutafakari na kuyajua mapenzi ya Mungu. Tuyatafute mapenzi ya Mungu tuyajue, ndugu zangu.
Tunaimba kwenye wimbo mpaka watu tunaenda mdundo, sifa kwa Mungu aliyeruhusu yafanyike haya, sifa kwa Mungu aliyeruhusu yafanyike. Hivi yapi hayo? Ukimuuliza mtu yapi hatujui. Sifa kwa Mungu aliyeruhusu yafanyike hayo. Hata katika haya tunayoyaona tunamshukuru Mungu kwa kutimiza ahadi yake kwa ndugu yetu Callist nyakati kama hizi na kutupa nafasi ya kumsindikiza ili sisi nasi tuweze kutafakari maisha yetu kwamba yatakuwaje. Kwa hivyo wanafamilia, mnayo nafasi kubwa sana ya kutafakari hilo. Nikiwapa mfano mmoja wa mchungaji mmoja, nilisoma kwenye mtandao. Yupo mchungaji mmoja alikuwa kwenye semina. Basi akiwa kwenye semina alikuwa na mwanae pekee wa kiume. Katika ile semina akiwa anafundisha, zikiwa zimebaki siku kadhaa kumaliza, akapata simu kwamba mwanae amefariki. Mwanae pekee wa kiume. Basi yule mchungaji akamwambia mke wake twende hotelini, wakaenda kwenye ile hoteli walioshukia. Wakiwa kule hotelini, baba ndiye aliyepata simu, kaanza kumweleza mama taratibu taratibu mpaka akamwambia mama, Mungu amemchukua mtoto wetu. Mama anataka kulia, akamwambia usilie kwanza. Kwanza niambie, wewe unapaswa kuniambia tumwambie nini Mungu. Baba anamuuliza mama, katika tukio hili Mungu amemchukua mtoto wetu wa pekee, tumwambie nini Mungu? Basi mama kwa kupata ujasiri wa Mungu akamwambia baba, tumwambie Mungu aendelee kuwa Mungu katika tukio hili. Jambo la pili, akamwambia mume wake, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mwanetu. Tumshukuru Mungu, jambo la pili. Na jambo la tatu, turuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo maneno haya, ndugu zangu wanafamilia, nawachia maneno haya myatafakari kwamba katika familia muwezi kukaa, mama huwezi kuwa na ujasiri, Mungu akupe ujasiri wa kuwauliza watoto. Katika tukio hili kubwa Mungu amemchukua, ameamua kumchukua baba yetu. Tumwambie nini Mungu? Tumwambie nini Mungu? Mtoto wa kwanza awe na ujasiri wa kumwambia Mungu, mama, katika tukio hili bado Mungu aendelee kuwa Mungu. Katika tukio hili la kumchukua baba yetu, tunamuomba Mungu aendelee kuwa Mungu. Na mtoto mwingine Mungu ampe ujasiri wa kumwambia mama, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba. Na mwingine amwambie mama, turuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, si kama tupendavyo sisi, bali yapendavyo kama apendavyo yeye. Na neno la mwisho linatoka Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Alikuwa ni mtawa mchanga sana, aliugua sana katika kuhudumia watu, akapata ugonjwa, akaugua sana. Mtakatifu Teresa katika kuugua kwake alimuuliza Yesu kwamba Bwana, kama ni kwa mapenzi yako umeruhusu niyapate haya, kama ndivyo ilivyokupendeza, niko tayari kupokea mateso haya, ongeza mateso Bwana. Yaani yuko tayari kuyapokea mateso zaidi kama ndivyo ilivyompendeza Mungu. Kumbe na wanafamilia, ndugu zangu, mfarijiwe na neno hili. Mwambie Mungu kama ndivyo ilivyokupendeza. Sisi hatuna la kukuuliza. Kama hivi ndivyo ilivyokupendeza, basi tupe neema na ujasiri wa kuweza kupokea hili. Ombeni nguvu na ujasiri. Mungu hatawaacha hivi hivi, atawajalia neema na ujasiri wa kupokea tukio hili kubwa, tena kwa moyo wa shukrani kwa Mungu na moyo wa upendo na utulivu. Ombeni Mungu awajalie kuweza kumtafakari sana fumbo hili alilotenda katika maisha yenu, katika familia yenu. Mumwambie Mungu tupe neema ya kuweza kulipokea hili. Na sisi wote tuliokutanika hapa tunawaombea hili. Nguvu ya kuweza kupokea hili, nguvu ya kuweza kumuona Mungu katika tukio hili, na nguvu ya kuweza kuyapokea haya mapenzi ya Mungu kwa moyo wa shukrani. Mshukuruni Mungu sana kwa zawadi ya maisha ya baba yenu, ametenda makubwa. Umati wote unashuhudia kwamba kwa kweli ametenda makubwa. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake na nafasi Mungu aliyompa ya kuhudumia taifa lake la Mungu. Mshukuruni sana. Na mwisho kabisa sasa, mshikamane, mshikamane. Ziko nyakati mbalimbali na familia nyingi ambazo zinasambaratika pale wanapoondokewa na mpendo wao, baba yao. Wanasambaratika. Kwa sababu gani? Wanatoa na roho ya Rabbi, amani ya Wanafamilia tunaombea mshikamane, mshikamane. Mungu awajalie mshikamano mkubwa, mzidi kupendana. Kila mmoja amtazame mwenzake, kama namna ya kumsaidia msaidie mwenzake. Mtembee pamoja kama ndugu, mtafika salama. Mumtazame mama yenu, mtembee na mama yenu, msimhuzunishe mama aseme kwamba baba asingelikuwepo, angelikuwepo isingekuwa hivi. Hapana. Mshikamaneni na mama, mpeni upendo unaostahili ili amshukuru Mungu daima kwamba daima namshukuru mume wake, huku kuniacha peke yangu, umeniacha na watoto ambao wananiangalia niko salama. Kwa hiyo watoto mtakuwa na faraja sana kama mtaweza kulishika hilo. Msifarakane, mfanyeni mama akae kwa utulivu, amshukuru Baba Mungu daima kwa zawadi ya mume wake, kwamba hakumwacha peke, alimpa watoto ambao wanamtegemeza na bado wako salama. Nasi tuliokutanika hapa, ndugu zangu wanafamilia, jueni hilo, tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu awape nguvu hasa ya kupokea msiba huu kwa matumaini, na pili awajalie moyo wa uvumilivu na mshikamano zaidi. Mzidi kushikamana zaidi, mzidi kuwa wamoja zaidi, na ndiko kumwenzi Baba. Roho ya marehemu Kalisti ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.